To happen in.
Tuende katika raga ambapo timu ya raga ya wachezaji saba kila upande Shujaa imetua nchini mapema leo kutoka Sao Paulo nchini Brazil ambako walimaliza nafasi ya tatu katika mechi za divisheni ya pili na kufuzu michuano ya hadhi ya msururu wa HSBC itakayoandaliwa Hong Kong kati ya Aprili 17 hadi 19. Kenya iko kundi la cha pamoja na Marekani, Australia na New Zealand. Leo ilikuwa ni shamra shamra, mbwembwe, mahanjam za kila aina baada ya timu hiyo ya Kenya kutua katika uwanja wa ndege wa JKIA.
Ku accomplish our task. Goal one achieved, qualified back to the championship. Now we go focus more on the rest, alafu we next assignment ambayo ni Hong Kong. Beating USA, it's creating tempo for us as we gear on to Hong Kong. And good thing we are pulled on the same pool, Pool C, against New Zealand, USA and Australia.
The last one, which was good for us, momentum. We carried the momentum we played in Sao Paulo to Hong Kong now for the big one. We know we have to step up in terms of our non-negotiables, and also individually and collectively we need to step up a notch higher because where we're going, it's not going to be easy, but we have the talent. We
Bila shaka na rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino amethibitisha kushiriki kwa Iran katika kombe la dunia. Wajua Iran wako wamesema sisi hatutashiriki baada kwa sababu ya vita hivi vya Israel na Marekani.
Oh.
Lakini sasa hawa watashiriki.
Lakini sasa hivi kwa hivyo aha.
Na si kushiriki tu, mechi zao, manake mechi zao za kundi zitachezwa nchini Marekani. Ndio wakasema sisi hatutashiriki katika kombe hilo bwana.
Oh, kulikuwa na ile hali ya wasiwasi.
Mimi ni wako Hassan Juma na hizo ndio habari za michezo. Shabash.
Nami ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Wilson Mushora. Nitakuacha na utabiri wa hali ya anga. Usiku mwema.